Uhali gani? Bila shaka unaendelea vizuri kabisa na nikukaribishe kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Life TV. Asante kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi. Hii ni Life TV kwa mara nyingine tena nikukaribishe tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele leo Jumatano ya Machi 2 mwaka 2022. Na bila kupoteza wakati tuanze udondozi kwa kulitazama gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kilio cha Watanzania waliokwama Ukraine, wasema hali mbaya mtaani, wachagua kujifungia kuliko kuondoka, wanafunzi wadai kubaguliwa mpakani. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika bei ya petroli dizeli yazidi kupaa nchini, siku moja baada ya serikali kuondoa tozo ya shilingi 100 kwa kila lita ya petroli, diesel na mafuta taa. Bei mpya imetangazwa lakini bado inaonesha kuna ongezeko. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa pili. Kesi ya mke wa bilionea Msuya, shahidi aeleza alivyokuta mwili wa Anet. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Marwa sasa kuwekewa fuvu bandia. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika DPP afuta kesi 5 za ugaidi Kisutu. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi Jumatano ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele trilioni 1.4 ya paisha elimu barabara afya. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Udhibiti machungu bei ya petroli waonekana. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Watanzania wasimulia wanayopitia Ukraine. Habari katika ukurasa wa 3. Aweso mtumbua mkurugenzi avunja bodi ya mamlaka ya maji. Undani wa taarifa hii unapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti Habari Leo. Watuhumiwa ugaidi 12 waachiwa kwa masharti. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Bashungwa agiza ujenzi wa vyuo 340,000. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini bei mpya ya petroli, habari kwa urefu zaidi inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Uhuru mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia ang'ara tena. Sasa ni wakati wa Tanzania kuchukua hatua. Rais Samia Suluhu Hassan ameweka dira ya kimkakati yenye matarajio ya mbele kwa ajili ya kuwawezesha wanawake. Undani wa taarifa hii umeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru. Uhuru limeandika Bashungwa anika mafanikio siku 365, habari katika ukurasa wa pili. Kibano chaja uwezi wa bodaboda, habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Russia yazidi kulaumiwa kimataifa, habari ni katika ukurasa wa 7. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele katika gazeti Uhuru ni Royal Tour yazaa matunda utalii, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mwanafunzi apewa ujauzito akadaiwa kubakwa na mganga, habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Waziri aeleza heshima aliyopewa Rais Samia Falme za Kiarabu, habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Dr. Mwinyi aipongeza EU kuiunga mkono Zanzibar, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Na hivi ndivyo ambavyo ameandika ukurasa wa mbele wa gazeti Uhuru. Ukurasa wa mbele wa gazeti Uhuru ukipambwa na picha hapa ya jengo refu zaidi duniani Burj Khalifa, likiwa na picha ya bendera ya Tanzania. Tutazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Urusi yasusiwa pombe Marekani, ni kwa kuendelea kuitwanga vikali Ukraine. Baa zaondoa pombe ya vodka, zabuni kinywaji kingine, wanafunzi wa Afrika walia kubaguliwa, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Serikali kuianika miradi ya Samia, habari katika ukurasa wa 4. Kituo cha kupambana na ugaidi chazinduliwa Dar es Salaam, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika Simiyu kuingiza bilioni 300 kwenye uchumi kupitia pamba, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Afrika yahangaika kuwasaidia raia wao kuondoka Ukraine, habari katika ukurasa wa 19. IGP Sirro atangaza kibano kwa wahalifu, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4.
Na hivi ndivyo ambavyo ameandika ukurasa wa mbele wa gazeti Majira Jumatano ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Mikononi mwangu ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni serikali ilivyoshtuka bei mpya ya mafuta. Kama isingepunguza tozo ya shilingi 100 ingekuwa maumivu, bei mpya za panda kiduchu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika watumishi watatu afya kortini, madai ya rushwa, habari katika ukurasa wa pili. Kisu tofali vyatajwa kesi ya mauaji dada wa bilionea Msuya, habari imeandikwa katika ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni TAMISEMI yataka Madede kumaliza kero matundu ya vyoo, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia Nipashe yaliyomo limeandika kesi 50 ugaidi uhujumu zaiva, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Ujenzi wa shule ya mfano wasuasua, habari imeandikwa katika ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti hili limeandika wamwangukia Samia mgogoro ardhi na JWTZ, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ya gazeti Nipashe liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia Nipashe katika ukurasa wa mbele ya habari za michezo na burudani limeandika Laporta Dembele atabaki Barcelona, habari katika ukurasa wa 21. Lakini pia gazeti hili limeandika hesabu za ubingwa za Mtesa Nabi, habari katika ukurasa wa 24. Tutazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatano ya leo ni mapinduzi ya teknolojia yanukia nchini. Serikali yajipanga kwa kujenga vyuo vya sayansi kila kona. Ujenzi chuo cha teknolojia Dodoma wafikia asilimia 38 kukamilika Disemba mwaka huu. Kitakuwa na uwezo wa kubeba wanafunzi 1500 kuanza na 600 mwakani. Kingine kujengwa Arusha pamoja na kituo cha umahiri nishati jadidifu DIT DA nayo yatengewa bilioni 39 kujenga kituo cha umahiri kwenye Tehama. Habari kwa urefu zaidi ipo katika kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika watuhumiwa 12 wa ugaidi waachiwa huru Kisutu, habari katika ukurasa wa 4. SADC yaishukuru Tanzania kukubali kuwa kituo cha kupambana ugaidi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Halmashauri zatakiwa kujipanga utoaji wa habari kwa umma, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani katika magazeti ya michezo Jumatano ya leo, tukianza na gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kocha Saido habahatishi, mastaa wa komaa na mzuka wa ubingwa. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni Geita Gold dhidi ya Yanga, mchezo utakaopigwa CCM Kirumba Mwanza Machi 6. Mabao 6 ya Saido yamefungwa katika viwanja vitano nje na kufunga pia, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia Mwanaspoti limeandika msimamo hapa top 6 ukiongozwa na Yanga, wenye ligi wametua na moto. Try again ataja mechi za kimkakati Msimbazi. Mchezo unaofuata ni Simba dhidi ya Biashara Mara, mchezo utakaopigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Bwire simu 9 magrupu 286 ya WhatsApp, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mfaume na Mwakinyo iko hivi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Striker Kagera Bangala mtu, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti, huku Mwanaspoti likiandika Liverpool vs Norwich ni FA Cup leo Jumatano saa 5:15 usiku uwanja wa Anfield. Pata nakala yako ya gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wa mbele limeandika ligi kuu bara leo Jumatano ni Tanzania Prisons dhidi ya Mtibwa Sugar, mchezo utapigwa saa 10 kamili jioni uwanja wa Sokoine. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Champion Jumatano leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Nabi afichua siri ya mabao ya Mayele, ataja namna Makambo anavyoteseka. Striker Simba aingilia kati, asema kwa hili Mayele atafunga sana. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mayele mechi 19 mabao 9 asisti 3, huku Faisal Salum mechi 13 mabao 4 asisti 3. Saido mechi 11 mabao 6 asisti 4, huku Makambo mechi 12 hakiwa hajafunga goli lolote na wala hajatoa asisti yoyote. Champion limeandika kisa kisasi cha Morocco Pablo Anza na hili Simba, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mganga Simba arudi.